A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allahu ta'ala, leo tutakhatimisha sehemu ya pili katika Suratu Maryam, ambayo ni sehemu inayozungumzia kisa cha Nana Maryam na mwanawe Nabii Allah Isa. Na ilikuwa nataka kuhatimisha maudhui yangu kwa masala ya mama na nafasi yake katika Uislamu. Maadamu twamzungumzia Nana Maryam hapa kama mama, ameletwa katika hiki kisa. Asli ya hiki kisa ilikuwa ni kuzungumziwa Nabii Allah Isa, lakini Mwenyezi Mungu ameanza kumzungumzia yeye Nana Maryam kutoka kutukuliwa mimba yake mpaka kuzaliwa na maandalizi aliyoyapata mpaka na yeye kuwa mama wa kumzaa Nabii Allah Isa. Lakini kabla ya kuingia kuelezea machache katika mada ya leo, nataka kurudi katika mada iliyopita wakati tulipokuwa tuzungumzia maina yaliyotumika katika kuamkuliwa Nabii Isa katika Qur'an. Na Mwenyezi Mungu amemuita Al-Masih, pia akamuita kwa jina la Ibnu Maryam. Kuna suala liliulizwa juma lililopita, na hili neno Isa maana yake ni nini, ambalo ndio jina lake. Mengine yote kama Masihi yaweza kuwa ni laqab, lakini ina lake hasa lilotumika na tena mara nyingi zaidi kuliko maina mengine yote ni jina la Isa ambalo limetumika zaidi ya mara 20 katika Qur'an. Kabla ya kwenda katika kamusi na maneno ya tafsiri ya wanazuoni kujibu suala letu hili, maana ya Isa ni nini, yataka tufahamu kwamba jina hili lajulikana kwa Waislamu peke yake. Kwa lugha lingine, katika zitabu zitakatifu, yani Taurati, Injili, hakuna mahala limetumika jina la Isa. Ni peke yake limetumika katika Qur'ani, ndio limetumika jina hili kumuita yeye. Hata baadhi ya wanazuoni wa Kikristo au wanazuoni wa Kiyahudi wanena almunjidul yasu'i, almunjidul yasu'i lam yarid fihi dhikru Isa wala fil kitabil muqaddas. Katika wakinena kitabu al-muqaddas, yani Taurati na nini na Injili. Lam yarid katika alkitabu al-muqaddas wala katika kamusi zimezotungwa kufasiri maneno yaliyoko katika alkitabu al-muqaddas. Kule wao wamjua kwa jina la Yasu, inamalizika kwa Kiarabu kwa ain, Yasu. Na sisi huku katika Kiswahili watu wamelifasiri waliitaje Yesu.
Ndio jina lilokuwa maarufu kwao. Ama Isa, kisha waendelea wastamaluhu, baina ya qausain wakaandika ai almuslimuna, wastamaluhu isman lisayidina Yasuu almasih, yani Waislamu wamelitumia jina la Isa kumwamkua Sayyidina Almasih Yasuu. Kwa hivyo si jina lililokuwa likitambulikana. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, bila ya kuwacheleweshea, nataka niwasomee maneno ya wataalamu wa lugha kama manne ama matano, si marefu. Nitamwanza na Ar-Raghibul Isfahani. Nimewaelezea katika darsa mbalimbali hapa. Ar-Raghibul Isfahani huyo ana kitabu akiita Mufradat, afasiri maneno magumu yaliyoko kwenye Qur'ani, yani ni kamusi ya Qur'ani peke yake, si ya maneno yote ya lugha. Anena katika kitabu chake Mufradat, kalimatu Isa, ili neno la Isa ni ismu alam. Fikiri kwa watu waelewao lugha ya nahau wameshaelewa ni nini maana ismu alam. Ismu alam yani ni jina la mtu au la kitu. Kisha amejiuliza ni la Kiarabu ama si la Kiarabu, mpaka tulitafutie tafsiri, kwa sababu kama si la Kiarabu hatuwezi kulipatia tafsiri. Ametoa faradhia akanena, wa idha ju'ila arabiyan, iwapo tutakubali kwamba neno, manake kuna mjadala, tutakubali ni arabian, si ajamia, yakunu, itakuwa maana yake min qawlihim ba'irun a'yas, ni katika sifa zinazotumika kusifiwa ngamia, huambiwa ba'irun a'yas kama ni ngamia mwanamume, au naqatun aisa kama ni ngamia mwanamke. Maana yake ni nini? Asema ni iblun bidhun ya'tari bayadhaha dhulmatun, ni rangi, ni ngamia ambao wana rangi yao ni rangi nyeupe, lakini hii rangi nyeupe ziko aina mbili. Kuna rangi nyeupe wanaoita ya kufunuka, yani iko wazi weupe wake. Kuna na rangi nyeupe kidogo kama yalalia kwenye jivu, yani ina vindu kiasi fulani. Hii ndio inaokusudiwa kwa maana ya unaposema ba'irun a'yas au naqatun aisa, yani ni ngamia mweupe ambao weupe wake si wa kufunuka, hauko wazi kiasi hiko. Hii ndio maana yake. Vile vile Imam Suyuti katika kitabu chake anachokiita Ijazul Quran asema Isa alayhi salam ismun abrani au sarayani, si jina la Kiarabu. Kwa ufupi ni ajami, ni jina la Kiajemi, yani la Kiabrani ama ni jina la Kisarayani. Abu Bakari Razi, mmoja katika wanazuoni wa lugha, mwenye kitabu cha As-Sihah au Mukhtaru As-Sihah, anena kama maneno ya Raghib, al-isu bilkasri al-ibilu al-bidhu allati yukhalitu bayadhaha shay'un min ash-shuqra, ni ngamia mweupe ambao weupe wake umetangamana na kitu cha rangi ya wazungu, watu siku hizi huita brown, shukra, ashqar ni rangi ya chakleti, ambao mmoja huitwa Ayas na mwanamke huitwa Aisa. Kisha amenena Abubakar Razi, wa Isa ibn Maryam ismun abrani au sarayani, ni jina si la Kiarabu, ni la Kiabrani ama ni la Kisarayani. Jawahiri katika wanazuoni wakubwa wa lugha, maneno yake ni hayo hayo, si jina la Kiarabu. Az-Zujaj au Az-Zajjaj Pia maneno yake ni hayo hayo, asema Isa ni ismun ajami. Baadaye mmoja katika wanazuoni asema, katika kufuatilia maneno ya wanazuoni nimepata karibu wote wakubaliana kwamba jina la Isa si jina la Kiarabu. Kwa hivyo ikiwa si jina la Kiarabu, yani halina asli ya Kiarabu, halina ishtiqaq ya Kiarabu, halina maana. Na mimi niliwahi kuzungumza Ramadhani iliyopita, kwa wale waliobahatika kuzisikia darasa, katika darasa ya pili tulipokuwa twajadiliana ni nini maana ya Iblis, tukanena kwamba kuna mirengo miwili kuhusu neno la Iblis. Kuna mrengo wa nena ni neno ambalo si la Kiarabu, kuna na mrengo wa nena ni neno la Kiarabu. Wale wenye mrengo wa neno ambalo si la Kiarabu wasema haina maana kutafuta tafsiri, kwa sababu asmaul a'lami haina tafsiri, yatakuwa na tafsiri yakiangaliwa masdaru ishtiqaqi zake, mahala ilipofanywa ishtiqaq. Na ikiwa si neno la Kiarabu halina masdaru ishtiqaq, halina mahala lilipotolewa ile jina. Ni tofauti leo ukinena Qasim mathalan, mtu akiitwa Qasim twaweza kunena maana ya Qasim tukirudi kwenye neno lilotoka Qasim ambayo ni qasama yaksimu qisman, lina maana ya nini? Ya kugawanya. Twalahidh masdaru ishtiqaq. Lakini Isa limetokamana na nini? Hakuna. Baadhi, na wamalizia, sitaki kusimama sana, baadhi wadai kwamba neno Isa kule katika Kiabrania na Sarayania linamaanisha almunji, Mokozi kwa lugha ya Kiswahili, mtu wa kuokoa watu, kwamba huyu yani kwa maana ya almunqidh, mtu ambaye amekuya kuokoa watu au kuwaongoza watu. Haya ni nyongeza katika mada iliyopita. Mada yetu ya leo ni manzilatul um. Unapozisoma aya za Suratu Maryam, na hususa pale Nabii Isa alipoanza kuzungumza akiwa mlezini, wale walipomwambia kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, akajibu Nabii Isa akiwa mlezini akinena qala inni abdullah ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayyan. Napopataka mimi ni hapa, wabarran biwalidati. Katika kitu muhimu, Nabii Isa pale hakukusanya nidhamu ya sharia yote, ametagua katika ibadat, ametagua as-salatu wa hakutaja mambo ya saumu wala nini. Ni katika ile wanaosema almisdaqul abraz, kutagua misdaqi iliyo wazi zaidi katika masala ya alaka baina ya mtu na familia yake, wazazi wake, vijana zake, na baina ya mtu na jamii yake, majirani, marafiki, ametagua neno gani? Birrul walidain. Kwa maana yeye ametosheka na mama kwa sababu hana baba. Hakunena wabarran biwalidayya. Kama angekuwa na baba na mama ingebidi aseme wabarran biwalidayya, lakini amenena wabarran biwalidati. Yataka muelewe jamanini, hizi ni zitu hupatikana kwenye madrasa ya Kiislamu peke yake. Mifumo mingine yote hawatii akilini. Tarajia lao wewe leo umekwenda mahala kuapply kazi muhimu sana, cheo kikubwa katika kampuni, ukaambiwa uandike CV yako. Kiarabu yaitwa asira adhatiya au asira ashakhsiya, ndio maana ya CV. Ujieleze wewe.
Elimu yako katika ile CV au sira shakhsia, mtu akiandika huandika mwaka alozaliwa, ina lake, boksi yake, ukaandikwa primary ulisoma skuli gani, mwaka gani mpaka gani ukamaliza, na shahada yako ya primary ulipata gredi gani, ukaandika sekondari ulisoma skuli gani na wapi mpaka na mwaka gani mpaka mwaka gani, na gredi yako ulipomaliza sekondari ni gani, ukaiandika. Kisha ukaenda hivyo ukazipanga kutoka primary mpaka college au university, ukaandika zile shahada zote, na kila shahada na mwaka uliosoma mwaka gani mpaka gani, na ulisoma chuo gani na ukapata kiwango gani, na ikhtisasi yako ni ikhtisasi gani. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya CV yako. Sehemu ya pili, waandika CV yako ya kazi. Kutoka umalize kusoma umewahi kufanya kazi wapi na wapi. Pale huwa pataka kuangaliwa experience yako, kule huwa kuangaliwa mustawa wako wa nini, wa kielimu. Ukimaliza sehemu ya tatu, sehemu ya pili, huja sehemu ya tatu sasa ukaandika zipaji zako za ziada ulizonazo mbali na ile ikhtisasi yako. Una zipaji gani? Mathalan ni mchezaji mpira mzuri, tiwa pia hutia ile zaidi ya ile ikhtisasi yako. Mathalan ikhtisasi yako wewe tujalie ni mwalimu wa apply, utaongeza nilifanya training hii, nimefanya nini, napenda hivi, language ya ziada, lugha ya ziada ulionayo, maadili yako hakuna katika CV. Hakuna nafasi ya akhlaq kabisa. Ndio mara nyingi leo makazini watu, mtu haulizwi akhlaqi zake, huulizwa elimu yake na khibra yake. Ni mkweli si mkweli, ni mwaminifu si mwaminifu, mahusiano yake na watu yakoje. Nabii Isa atueleza sisi sifa zake zilizomtofautisha na watu wengine mpaka akastahiki kufika kwenye cheo kile cha atani alkitaba wajaalani nabia. Kuna cheo zaidi ya hiki? Moja katika sifa zake ikisihi tuiite CV, ile ilikuwa ni CV ya Nabii Isa. Moja katika sifa zake alizozitilia mkazo ni mahusiano yake na wazazi wake. Wabarran biwalidati. Moja katika sifa zake alizozitaja ni sifa yake ya tawadhu, walam yaj'alni jabbaran, hakunifanya mimi ni jitu jabari jeuri ambaye siwezi kuelewana na watu tu wawili watatu. Leo utaweza kuendesha watu 100 chini yako, ambayo ameitukua nini. Na waqia, ndugu zangu, kitu kimoja tunataka tukiangalia, sitaki kuzungumza mambo ya kielimu leo, tuje katika masala ya kisuluku. Mahala pa kwanza pa mtu ataka ajijaribu utu wake na ubinadamu wake, aangalie mahusiano yake na wazazi wake. Mahala pa kwanza kabla hujaenda pengine popote. Na unapomuona mtu tabia zake na wazazi wake ziko vipi, basi mtarajie kwengine kubaya kubaya zaidi, kama huku kubaya, au mtarajie kwengine ni kuzuri zaidi kama huku ni kuzuri. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amemweka mzazi nafasi ya pili baada ya Mungu. Aya ambazo watu wote wakitaka kuzungumza haki za wazazi huanza na aya hizi, sio? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Baada ibadati llah imekuja nini? Yani baada tauhidi fil ibada imekuja nini? Wa bilwalidaini ihsana.
An tuhsina ila alwalidain. Sio angalia, kuna zitu ziwili napenda sisi kama wanafunzi twende zaidi ya mafuhumu ya watu wa kawaida. Kuna alaka aina mbili ya kuishi na wazazi. Kuna alaka an la tuudhihima, usiwaudhi, usiwakosee. Hiyo ni alaka mutadania, hicho ni kiwango cha chini, sio inayotakikana. Ile wala taqul lahuma uff, ile ni adamul idha, ni alaka tunaita ni aljanibu salbi. Kuna upande nisiwakosee wazazi, nisiwaudhi wazazi, nisiwakasirishe wazazi. Hiyo ni upande wa kwanza, haijaisha. Kuna na upande wa aljanibul ijabi, uwatendee nini? Ihsan. Kuna watu upande huu wa salbi wamefaulu, ameishi na wazazi wake hawaudhi, hawakosei heshima, hawakosei adabu, hajafanya jambo lolote la kuwakasirisha, lakini hal yuhsinu ilaihima, awafanyia wema? Kenda upande wa pili utakuta sufuri. Na kuna sababu mbalimbali, hususan mara nyingi tuengezapo majukumu. Takumkuta mtu amewaangalia wazazi wake, amewaangalia, mara na yeye ameoa, mara na yeye amekuwa na mke sijui, mara na yeye amekuwa na vijana. Utasikia mara kumeanza kutolewa lugha, bana mimi pia nina majukumu bana. Sawa, wewe una majukumu na hili ni jukumu pia. Yeye alipokuzaa wewe, alipozaa wa pili, alipozaa wa tatu, hakukufuta wewe kwenye listi. Akanena sasa kuna nini? Kuna majukumu mengine. Pengine mpaka mmefika 10 wengine. Yeye bado huduma yake kwa wa kwanza ni sawa na ile huduma yake kwa wangapi? Wa 10. Wala hakunena wewe ushakuwa mkubwa sasa, wewe sasa huhitaji tena. Hakukuwa na tofauti hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia waqadha rabbuka alla ta'buda illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kisha Mwenyezi Mungu amehusia. Kuna tofauti baina ya kuamrisha na baina ya kuhusia. Hata sisi kwa sisi kuna tofauti baina ya kumuamrisha mwana ama kumuamrisha mwanafunzi wako na baina ya kumuhusia. Wasia una uzito zaidi kuliko nini? Kuliko amri. Wasia hapewi yoyote wala si wakati wowote. Mzazi anapokaa mbele ya mtoto wake akamwambia sasa nataka kukuhusia, au mwalimu anapokaa mbele ya mwanafunzi wake akamwambia sasa nataka kukuhusia, ni maana maneno yangu nataka uyatukue kwa uzito zaidi. Sasa lugha ya kwanza napenda muitamali, Mwenyezi Mungu hakutumia neno wa amarna, tumemwamrisha mwanadamu. Ametumia neno gani? Wa wasaina al-insana, wasia min Allah. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu na wazazi wake wawili. Kisha Mwenyezi Mungu katika wasia huu akaja akatilia mkazo suala la mama, akanena hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama ametukua mimba yake wahnan ala wahn, dha'fan ala dha'f, shiddatan ala shidda. Kila ikikuwa mimba udhaifu wazidi kuongezeka, shida zazidi kufanya nini? Kuongezeka. Wafisaluhu fi amain, kumimba yake na kunyonyesha na nini, miaka mingapi hiyo? Miwili. Sasa ufanyeje? Anishkur li, Mwenyezi Mungu akwambia mimi nimekuumba nishukuru, na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kumwabudu. Waliwalidaika, na washukuru wazazi wao, kwa sababu wao ndio sababu ya wewe kuumbwa. Alotuumba ni Mwenyezi Mungu, lakini sababu ni nani? Ni wazazi wawili.
Waliwalidaika. Kisha afunga Mwenyezi Mungu akwambia kumbuka hisabu ya siku ya Kiyama, wa ilayyal masir. Kisha aendelea. Lazima tusimame na hizi zitu watu wazifahamu vizuri sana. Hata kama wazazi wawili ni waovu, yani ni watu hawana dini mfano. Hizi ni zitu watu huzitumia sana kukimbia majukumu. Mungu asijalie ni mlevi, ni fasik, zaidi ya hapo ni kafir, ni mushriki, hata si dini yako. Hiyo si sababu ya kuepuka majukumu ya kuketi nao kwa wema. Uislamu wakwambia lazima uwatendee wema wazazi, uangalie wazazi hata wakiwa ni nani? Ni mushrikain. Naam, wakifika hadi ya kukuamrisha ufanye mambo kinyume na dini yako, kataa, kataa. Haijamaanisha epuka majukumu yako mengine. Sio ukatae kila kitu, kataa lile peke yake. Ndio akwambia wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakikutaka kukulazimisha ili unishirikishe mimi mambo usokuwa na uyuzi nayo usiwatii. Lakini Mwenyezi Mungu amerudi amefunga musielewane makosa, isiyo ukafahamu maana musiwatii watupeni. Wasahibuhuma, katika kipindi hiko hiko wao wakuamrisha mambo mabaya, suhubiana nao fi dunya maarufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kwa hiyo hata mzazi akiwa mushriki hujatoka kwenye jukumu la kumtii, na ndio utamuona Nabii Allah Ibrahim, pamoja na kwamba Azar si babake wa kumzaa kama inavyofahamika kwa baadhi ya watu. Baadhi ya mufassirina wakataa kwamba Azar yule aliozungumzwa ya abati la tushrik billah au idh qala li abihi, akiitwa Azar, watu wasema yule alikuwa si babake Nabii Ibrahim, alikuwa ni ami yake aliyemlea, yeye ndo alomlea kama baba. Angalia Qur'ani na angalia lugha alokuwa akiitumia Nabii Allah Ibrahim kuzungumza naye mpaka katika kumuongoza, na angalia Nabii Allah Ibrahim mpaka amekufa, ule babake wa kumuyea, akiwa atamani asilimu, bado amuombea kwa Mwenyezi Mungu afanye nini? Amsamehe, kwa sababu akumbuka ile fadhila. Na nitakuja kuwaonesha baadhi ya mifano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad. Mama hata ina lilotaguliwa kuitwa si zaidi, tuko kwenye mama leo, sio baba. Wabarran biwalidati, neno ala liangalie kwenye Qur'ani limetumiwa kwenye nini? Asili ya kila kitu huitwaje? Paka Mwenyezi Mungu asema wa indahu ummul kitab, ile store au hazina ya elimu ya Mwenyezi Mungu, ambayo elimu hiyo Mwenyezi Mungu hamshirikishi mtu yoyote. Mwenyezi Mungu ameiita ni mama. Wa indahu ummul kitab. Katika Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu ameuita mji mkubwa unaotegemewa na zijiji zingine zote, ikiwa mmoja ni Maka, umeitwaje? Ummul Qura. Ummul Qura, mama wa zijiji.
Katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu atuambia wama kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasula. Mwenyezi Mungu haangamizi zitongoji mpaka atumilize mtumi wapi? Fi ummiha, katika mama wa zile zitongoji. Mufasirina watuambia mama hapa imekusudiwa ni almarkazia, ni senta ya kila kitu, ni asili ya kila kitu cha rudi pale. Mwenyezi Mungu katika kumuheshimu mama, tutaka sisi tumuheshimu mama, ametukataza paka kulitezea ina la mama katika hasira zetu, na kumewekwa adhabu kubwa sana kwa neno dogo sana, kwa sababu kuna mama ndani. Taka sana hizi tabia zetu za fuhshi hizi, mtu kidogo kumtukana nani? Mama. Hata kidhihaka utasikia watu mara nyingine unini, mara ule amemtukania mtu nani? Mamake. Yani tumelifanya neno mama ni neno la kwanza kutoka kwenye mdomo wetu kumtukana mtu. Mwenyezi Mungu amekuja kuweka katika fiqhi. Sote sisi wanafunzi twajua tuna mlango katika fiqhi wa mkuli wa dhihar. Mlango wa dhihar umeelezwa katika suratu Tahrim ama suratu Talaq. Ile mwanamume amekosana na mkewe, pap imemtoka, wewe kama mamangu. Umemfananisha mkeo kama mujarrad wa kumuita mkeo kama mamako ashakuwa haramu kwako. Wewe waliona neno dogo tu, mwambia mke wako mathalan, wewe ni kama mamangu. Dhahruka ka dhahri, ndio maana ya dhihari, yani ni kinaya, mgongo ni kinaya, yani mimi kukuingilia wewe kama kumuingilia mamangu. Dhahruka ka dhahri ummi, mgongo wako ni kama mgongo wa mamangu. Pale pale mwanamke ule ashakuwa haramu kwako, mkeo ufai tena kumuingilia. Itakuwaje? Kafara. Nenda kaangalie kafara yake. Utawa hasi mambo ya kutezewa tezewa. Mama si mtu. Kisha wanazuoni wana bahthi katika ilmu alfiqh. Ehe, wa hal yunazzalu ghairu al-ummi manzilata al-ummi fi dhihari? Vipi? Je, mtu lao alimwambia mkewe wewe ni kama ukhti yangu, au akamwambia mkewe mathalan wewe ni kama binti yangu, au ni kama khalati yangu. Na kinyume, lao mwanamke atamwambia mumewe wewe ni kama babangu, ama wewe ni kama ndugu yangu, hali yatarattabu ala dhalika atharu dhihar? Je, hizi adhabu na hukumu za dhihar zitakuja? Taban sijafanya istiqra ya kutosha, lakini alqaulu said maruf, hakuna dhihar, hakuna dhihar. Hata kama ni neno lenyewe ni nini, ni makosa. Dhihari ni kusudia mimi, jamani, msinitoke na maana makosa. Sijasema ni halali kunena maneno hayo, lakini tunaposema dhihar tunakusudia uharamu wa ma yatarattabu alaihi, na yale yanayofuatia ya kafara na saumu na itqu raqaba ama na nini. Je, yatukuliwa kama dhihar? Wengi wanazuoni wanasema sisi natajamadu ala nas. Nasi imekuja kuni nani? Ni mama, haikutupa. Mengine ni kiasi. Sasa kwa nini mama peke yake? Hapa ndipo nitakapo mimi sitaki kuingia kwenye darasa ya fiqh hiyo. Kwa nini mpaka wanazuoni, mpaka nusus zimekomeka kwa nani? Kwa mama. Kwa sababu neno la mama si neno la kutezewa tezewa na kulizungumza mtu anavyotaka. Leo hii Mwenyezi Mungu akasema, wama ja'ala azwajakum allai tudhahiruna minhunna ummahatikum. Mungu hajajalia hawa wanawake wenu kwa sababu ya hasira zenu mmenena maneno si mama zenu, na msilitezee neno la mama katika hasira zako. Kwa hivyo Mahala peke yake mama haipukani na mwana kabisa. Ndio Waswahili wanausemi husema kuna mwanaharamu wa baba, lakini hakuna mwanaharamu wa nani? Hakuna mwanaharamu wa mama. Hawaki yani. Mtu ataambiwa huyu babake hajulikani ama huyo hana baba, lakini hakuna mtu hana mama. Sawa awe alikuzaa katika ndoa ya halali ama alikuzaa katika ndoa, katika tangamano ambalo si la mama, ni mama. Hadi ya al-um. Na ndio zile hadithi yule sahaba mpokewa hadithi hii, Mashia na Masunni wameipokea. Moja imepokewa kwa Al-Bukhari akimpokea Abu Huraira, na nyingine imepokewa kutoka kwa Al-Imam Sadiq. Zote zina maana mamoja. Tukianza na ya Bukhari asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu alikuja kwa mtume. Faqala ya Rasul Allah, akamwambia ye mtume, man ahaqu nasi bihusni sahabati, ni nani ana haki zaidi, priority yani iko namba ya mbele zaidi katika kusuhubiana usuhuba wangu. Qala ummuka, mtume akamwambia mamako. Qila thumma man, akamuuliza namba mbili nani? Qala ummuka, mamako. Qila thumma man, namba tatu nani? Qala nani? Ummuka, mamako. Akauliza mara ya nne, thumma man? Qala abuka, kisha ndio nani? Babako. Tatu ni nani? Mtume amerudia mama, mama, mama. Al-Imam Sadiq alayhi salam naye asema inna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala ya Rasul Allah man abarru, e mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani nimtende? Ndio hiyo barran biwa birrul walidain, sio? Qala ummuka, mamako. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala abaka. Namba nne ndio ikaja babako. Hadithi nyingine amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa jihadi, unaitwa waktu nafir katika lugha ya Kiarabu, zita kumeshatangazwa kila mwenye uwezo atoke, watu utokezana. Mara kuna bwana amekuya mbio kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, na mimi nataka kwenda jihadi. Kuja kutaka idhini na yeye atiwe katika grupu la kwenda jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alaka walida, alaka walida, una mama wewe? Qala na'am, akamwambia naam, uko hai. Yani si maana hana mama, hakuna sokuwa na mama, yani mamako yupo. Qala na'am. Mtume akamwambia faalzimha, rudi ukaketi na yeye, usiende jihadi, rudi ukafanye nini? Ukaketi na yeye. Fa innal jannata tahta qadamiha, pepo unaokwenda kuitafuta huko kwenye jihadi iko kwenye nini? Unaye nyumbani pepo wewe. Ya nini kutoka? Hizi ni mafahimu zataka leo jana waambiwe sana na baadhi ya waitukua dini nusu nusu. Mtu hutoka enda kumzengea Mungu, Mungu unaye nyumbani. Wewe una mke, wewe una vijana, wewe una mama, wewe una akhawati, wote hawajiwezi. Ukifanya kazi ukiwalisha wale hushinda itikafu ya mwaka. Utaka kuketi msikitini, hushinda itikafu. Utakwendaje kuketi itikafu uwawate jamaa zako upite wakiomba? Na hadithi maarufu ile, bwana ule alikuwa hatoki msikitini. Mtume akiingia msikitini kuswali asubuhi humpata yeye. Hutoka kenda zake akirudi adhuhuri hudirikwa kwa wapi? Msikitini. Yeye tahajudi, tasbihi, swala, tahajudi ni hizbu, swala. Watu wote unena huyu ni waliyun min awliyaillah. Baada ya muda Mtume siku akamwita, hey, alandoe wewe hula kwa nani? Kwa ndugu yangu.
Uoga kwa nani? Kwa ndugu yangu. Sio nani, kila ulizwalo kwa nani? Kwa ndugu yangu. Akamwambia ndugu yako mbora kuliko wewe. Ndugu yako nani? Ni bora kuliko wewe. Ndugu haonekani pale, hungia kaswali faradhi, katoka kenda zake kufanya nini? Kazi, kutafuta riziki. Wewe ukidizia uswali, ukifunga, ukitoka na kutia mkono. Hula kwa jasho la wengine. Alkadu ala iyalihi kalmujahidi fi sabilillah. Hizi hadithi sisi tuzisoma ama hatuzisomi jamani? Anayetoa jasho la uso wake kwa kusumbuka kwa kazi kwa ajili ya kupata chakula cha familia yake, mkewe, wane, wazazi wake, kalmujahidi fi sabilillah, hana tofauti na anayepigana katika sabilillah, thawabu zake. Al-amalu jihadi, Sheikh. Taban amalu jihadi na kusudia amalu halal. Fanya kazi ya halali, sumbuka, watafuta pesa kwa ajili ya kuendesha familia yako, ni ibada. Al-ibadatu, sikiliza hadithi hii. Hadithi ina riwaya mbili, moja yasema ashra, moja yasema sab'un. Al-ibadatu ashratu ajza, afdaluha talabul halal. Ibada iko sehemu mafungu mangapi? 10. Bora katika hayo mafungu 10 ni talabul, ni kutafuta halali. Nyingine yasema al-ibadatu sab'una juz'an, ibada ni mafungu 70, afdaluha talabul halal, bora ni kutafuta nini? Halali. Na hizi ni katika maana finyo ya ibada Waislamu wamezutiwa. Watu huona kuabudu Mungu ni kuswali tu, ni kufunga tu, ni kusoma Qur'ani tu. La, ukajitolea wewe kesho asubuhi, ukajitolea hui barabara hii kutoka pale kwenye geti mpaka kule mwisho ni chafu, ukashika peo ukafagia, ni ibada. Na yaweza kushinda mtu akizio msikitini usoma hizo. Afdalu sadaqa nini? Isihifadhishwa hizi hadithi ni imatatul, sio imatatul adha min at-tariq au fi at-tariq, ni kuondosha mambo yanaowaudhi watu barabarani. Uchafu huwaudhi watu ama hauwaudhi? Huwaudhi. Mbona hatuoni makundi ya ibada yameitolea kwenda kusafisha mui? Mi utamani nisikie vijana leo katika ibada wameamua kutoka, wameamua leo kutoka kwenda kusafisha mtaa fulani. Paka wawe wazungu watufundishe mambo haya, paka zije NGOs za wazungu zitufundishe ati kuhifadhi mazingira, sijui nini kadhaa. Haya mambo tumefundishwa na Uislamu. Sheikh Ali, Islamu nadhifun fatanadhafu, an-nadhafatu minal iman. Sikilizeni Ummu Salama jamani. Hii hadithi nafikiri wengi wenu utakuwa mwanzo kuisikia hiyo. Mjadala baina ya Ummu Salama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu nani? Mama. Ummu Salama alalamika, amwambia ya Rasulullah, dhahaba ar-rijalu bikulli khair, wanaume hawakusaza kwa lugha za kikwetu, kila zuri wamelitukua wao. Sisi wanawake kwenye Uislamu tumeachwa nyuma sana. Jihadi nani? Wanaume. Sijui kadhaa nani? Wanaume. Swala ya jamaa nani? Wanaume. Dhahaba rijalu bikulli khair, wanaume wamepea khairi zote. Fa ayu shay'in linnisa. Umu Salama amwambia Bwana Mtume, sisi wanawake chetu mkipi? Hala nionyesha na sisi cha ubora chetu ambacho wanaume hawana. Wanaume wana tele walionayo ya ubora kutuliko sisi. Qala, sikilizani jawabu ya Mtume. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi, bala, kipo. Manake Umu Salama si suala ile, ilikuwa ni kama ni nafi, yani hakuna kitu kwa kina nani? Kwa kina mama. Qala bala, kipo. Gani? Amuuliza ya Rasulullah, amwambia Mtume, idha hamalatil mar'atu, mwanamke akitenda mimba tu, mimba imeingia kwenye matumbo Matumbo yake, kanat bimanzilati saimi alqaimi almujahidi binafsihi wa malihi fi sabilillah. Kile kipindi chote cha mimba cha miezi 9, thawabu zake asifanye chochote, thawabu zake ni kama alqaimu, yani aliyesimama kuswali masaa 24, asaimu anayefunga siku zote, almujahid anayepigana jihadi, binafsihi wa malihi, tena kwa mali yake na nini na nafsi yake. Zikatanganywa thawabu za hawa watu wote, ndio thawabu zake kutoka iande mimba mpaka azae. Idha hamalatil mar'a kanat bimanzilati as-saimi al-qaimi al-mujahidi binafsihi wa malihi fi sabilillah. Mezie amwambia bado, fa idha wada'at, akizaa, kana laha min al-ajri, lile tendo la kuzaa lile ambalo laweza kutukua saa, masaa mawili au nusu saa kulingana na nini zile dharubu zake. Mtume amwambia thawabu zake hakuna awezao kuziwanga. Yani siwezi kukwambia ngapi, hazina hisabu. Amwambia kana laha min al-ajri ma la yadri ahadun ma huwa li'idhamihi, ana thawabu ambazo hakuna yoyote aziyuwao ni thawabu gani kwa ukubwa wake. Na ndio utakuta katika wanaozingatiwa wamekufa mashahidi, mmoja ni mwanamke aliyekufa katika nini? Mazazi. Kuna mashahidi wa daraja ya pili, kuna ule shahidi afao katika zita, kisha kuna na watu si mashahidi katika zita, lakini wana thawabu kama za mashahidi. Mmoja mwenye kufa gharqa katika maji baharini, wa pili mwenye kufa kwa moto, akapata mkasa akachomeka na nini na moto. Tatu, mwenye kufa akiwa fi talabil ilm, uko katika kutafuta elimu yakamwilia mauti, mata shahidan. Nne ni mwanamke anayekufa katika nini? Katika mazazi, tamutu shahidan. Akufa thawabu zake ni kama thawabu za mtu amezouawa shahidi siku ya Kiyama. Bado Mtume aendelea, tumeanza na mimba jamaa, thawabu zake. Kuzaa ile masaa mawili thawabu zake, kunyonyesha sasa asema fa idha ardha'at, akinyonyesha, kana laha bikulli massa, kila ule msondo mmoja wa kuvuta maziwa wa ule kijana, kaidli itqi muharrarin min wuldi Ismail, thawabu zake ni kama kuwata mtumwa huru. Tupo jamanini? Min radha'i fa idha faraghta au fa idha faraghat, akimaliza kunyonyesha, min radha'ihi dharaba malakun karimun ala jambiha, kuna malaika humpiga muhuri kwenye bega lake ule mwanamke. Waqala, akamwambia istanifi, anza upya, madhambi yote usamehewe. Sio tu hizi thawabu ha? Yani mwanamke kutoka kutukua mimba, mwanzo kuna income ya thawabu, siku ya kuzaa, kunyonyesha miaka miwili. Sasa ashamaliza mtoto, ashamaliza kunyonyeshwa miaka miwili, ashawatishwa. Siku ile amemuatisha, malaika humpiga. Ni kinaya, si kwamba malaika huja kumpiga, malaika humkhutubu, humwambia istanifil amal, anza upya kama umezaliwa leo, faqad ghufira laka, madhambi yako yote Mwenyezi Mungu amekusamehe. Sasa Mtume amwambia Umu Salama, wewe unaambia dhahaba rijalu bikulli khair, wanaume wametukua khairi zote, fama madha linnisa, wanawake wamebakishiwa nani? Ili moya. Mwanamke amebakishiwa kitu kikubwa sana ambacho mtu mwingine hawezi kukipata, antakuna umman, awe nani? Mama. Kuitwa mama katika Uislamu si jambo dogo, na ndio katika hadithi nyingine, katika madhambi makubwa ni kumtukana mamako. Katika madhambi makubwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam amwambia masahaba zake siku moja, na au hadithi atuambia naha an sabbin Umma au sabil walidain, amekataza kuwatukana wazazi wawili. Kisha akanena inna min akbaril kabair, katika madhambi makubwa zaidi kuliko makubwa, an yal'ana ar-rajulu walidayhi, ni mtu awalani wazazi wake wawili. Qila, akaambiwa ya Rasulallah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, atawezaje mtu kufikia hadi amlani babake ama mamake? Qala, si hivyo mlivyofahamu nyinyi. Yasubu abarrajul, utamlani baba wa mtu ama utamtukana baba wa mtu au mama wa mtu. Fayasubu abahu wa yasubu ummahu, na yeye akutukanie babako na akutukanie mamako. Aliyosababisha kutukanwa mamako ni nani? Ni wewe, kwa sababu yule uliyemtukana ni mama wa nani? Wa mtu. Na kwa nini hisabu zako wewe na mtu wamweta mamake? Hizi ni zitu ambazo kwamba hata mimi sizielewi leo. Wewe wakosana na mtu, waudhiana na mtu, na hii ni tabia iko sana kwa Waislamu. Hata juzi namsoma shekhe mmoja wa Kisiria aitwa Addab, yuko Turki sasa hivi. Kama yeye achapa, haungi mkono Irani, haungi mkono Mashia, lakini juzi juzi kama wiki ameandika article kwenye page yake mzuri sana. Asema mimi mpaka sasa nashangazwa hawa wautukia ushia wamefundishwa adabu wapi? Anena maneno namna hiyo. Kidogo utasikia mtu akikosana, mamako ni majusi, abnaul mut'a, abnau zina, watoto wa nini? Wa zina. Auliza, hal hadhihi akhlaqu ahli sunna? Huu ndio sunni? Man allamakum hadhihi? Wewe wakosana na mimi, mamangu alikujaje? Ha? Mpaka katika siasa utakuta watu, mtu amekosana na mtu kisiasa, ameanza kumtukania nasaba yake, ameanza kumtukania mamake. Hii maana yake ni nini? Hii ikidulisha kitu yadulisha kwamba tuna uhaba wa akhlaq sisi tunaoita Waislamu. Kisha ukamwona mtu yeye amejiweka mahala huutetea Uislamu wa sawa, yeye usimeme ataka kukuonesha hawa mwapotevu na wale mwapotevu. Lugha anayoitumia lugha ya upotevu unaoonyesha yeye mwenyewe na madhhabi yake hayana adabu au hakufundishwa adabu kwao, hakuna akhlaq. Hata kafiri utamtukania vipi mamake? Utamtukania vipi babake? Hakuna. Hii ni kuonesha tadani mustawa al-akhlaq. Isitoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipite mbio mbio wakati umezie, sitaki imada kuibakisha leo. Haitoshi kutuambia tuwatendee wema wazazi. Anena wa minal, baadhi ya wanazuoni wanena wa minal ihsani ila alwalidaini alihsanu ila ahli wuddihima, katika miongoni mwa kuwafanyia hisani wazazi wawili ni kuwafanyia hisani zipendi zao. Haya mambo practical Mtume ameyafanya kwa Nana Khadija, ingawa si mama. Mtume alipokufa Khadija, alikuwa siku akifanya jambo, akitinda mbuzi ama nini, alikigawanya kati ya mpekee fulani, mpekee fulani, mpekee fulani. Akiulizwa nani, akasema hawa walikuwa ni marafiki zake nani? Nana Khadija. Sasa Mtume atuambia haitoshi kumfanyia hisani mzazi wako, na kila alokuwa na mahusiano na mzazi wako umfanyie hisani. Hadithi yasemaje? Yasema inna abarral birri, inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abihi. Wema zaidi wa kuwafanyia wazazi ni kuunga wale walokuwa zipendi wa nani? Wa wazazi wako. Haitoshi kuwalipia. Mimi hizi thakafa tunazotiliwa tunataka tuwe na hadhari nazo. Siku ya mama ulimwenguni, wewe waona ushakutuma posti kwenye Facebook, ushaweka kwenye profile yako, ushafanya, pengine babako ana deni ya swala huyamswalia, au pengine mamako ana deni ya nini Ya saumu hajamswalia. Sikiliza hizi hadithi. Jaa rajulun ila nabii, akamwambia ya Rasulullah, inna ummi matat, mamangu amekufa, wa alaiha saumu shahrin, adaiwa mwezi mzima hajafungwa. Afa aqdhihi, nimlipie? Qala law kana ala ummika dainun kunta qadiyatan laha, kama alikuwa adaiwa na watu ungemlipia ama ungemlipia? Yenyewe usimama pale msikitini mkatangaza siku ile ya baraatu dhima, mtu yoyote kama ana deni kuanzia sasa haiko kwake, iko yulangu. Kwa hivyo akija mtu akikwambia mimi namdai 1000, si utatoa 1000 ufanye nini? Umpe. Sasa Mtume amwambia afadainullahi ahaqu an yuqda am dainun nas, deni inastahiki kulipiwa ya Mungu ama ya watu? Watu wengi leo hawataki kujua wazazi wao wamekufa wana deni ama hawana deni. Swala, saumu, haji, mambo tungu mzima. Hadithi nyingine, alikuya mmoja nadhiri, sasa si wajibu, mwanamke huyo. Jaat imra'atun ila nabii faqalat ya Rasulullah inna ummi matat, mamangu amekufa, wa alaiha saumu nadhrin, alikuwa ameweka nadhiri mwenyewe, ana jambo akipata atafunga, akalipata lile jambo lakini hakupata wakati wa kufunga akafa. Nifanyeje? Afa asumu anha, nimfungie? Qala araaiti law kana ala ummika au ummiki dainun fataqdhihi, mamako kama alikuwa ana deni ya mtu utamlipia ama humlipii? Akamwambia nitamlipia. Qala fasumi an ummuki, nenda ukamfungie nani? Mamako. Wa hakadha, hadithi nyingi sana za tuonesha sisi nafasi ya mama. Mwisho nataka kutabaruku na hadithi mbili, moja fupi ya Bwana Mtume tumeihifadhi na yataka kila mtu, kama kiswa nilowatolea cha Sheikh Muhammad Jawad Mughniya juma lililopita, kila mtu akiweza kuichonga hadithi hii aiweke katika kila mahala. Aljannatu, hakuna hadithi imezokuwa na ubalagha na ufasaha na lugha ya hali ya juu kutueleza cheo cha mama, na kwa maneno machache na mafupi ambao ukitaka kuisherehe kama hadithi hii. Aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo barabara yake wapitia wapi? Kwenye nyayo. Nyayo, wajua neno nyayo? Yani angalia, Mtume ametagua kiungo cha tini kabisa, mahala ambapo ni padharau, mtu akakuwekea nyayo zake, mtu akakukanyaga, mtu akakuseta, mtu akakuwekeza guu. Sasa Mtume akwambia nenda pale tahta al-aqdam, si nyayo zenyewe, tini ya nyayo. Nyingine ni maneno ya Imamu Zainul Abidina katika kitabu chake Risalatul Huquq. Ana kitabu akiita Risalatul Huquq, kidogo amezungumza haki ya baba, haki ya mama. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amezungumza haki ya baba, haki ya mama, haki ya ndugu, mwalimu, kila aina. Katika haki ya mama, namaliza maneno yangu, anena wa amma haqu ummika, ama haki ya mamako. Sikilizeni Imamu Zainul Abidin kwa uzuri jamani. Wa amma haqu ummika, ama haki ya mamako, antalama, ni kwanza ujue, annaha hamalatka, yeye ndiye aliyokutukua katika matumbo yake, haithu la yahmilu ahadun ahadan, mahali ambapo si rahisi mtu kumbeba mwenzake ndani ya matumbo yake. Wa at'amatka, akakulisha ndani ya matumbo yake na ulipotoka, min thamarati qalbiha, matunda ya moyo wake, damu yake wewe wainwa ndio chakula chako. Ma la yut'imu ahadun ahadan, kitu ambacho hakuna mtu humnywesha mtu, humlisha mtu. Wa waqtuka bijamii jawariha, akatukua wakati wako wote na akakulinda kwa ziungo zake zote. Walam tubali, Hakujali mama, antajua, yeye abaki na ndaa, watutimuka, na akulishe wewe, watatasha, yeye abaki na kiu, watusqika, na akunweshe wewe, watataara, yeye abaki uchi hana nguo, wataksuka, akulishe wewe, watudhahi, yeye apijwe na yua, watudhilluka, wewe akupe kivuli, watahjuru nauma, mama agura usingizi, liajlika, ili wewe ulale, wa waqtu hur, na hutukua joto, na wakati wa baridi akakulinda wewe. Innaka, namaliza maneno ya mwisho Imam Zainul Abidina anena, innaka la tutiqu shukraha, huwezi kumshukuru mama, illa biauni llah, muombe Mwenyezi Mungu siku zote akusaidie, wa tawfiqihi, na akupe tawfiki. Huyu ndio mama aliyotufundisha Nabii Allahi Isa katika kiswa chake alipotuambia wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Mpaka hapa tutakuwa tumemaliza sehemu yetu ya pili katika Suratu Maryam ambayo ilikuwa yazungumzia kisa cha Nana Maryam na kisa cha Nabii Allahi Isa. Insha Allahu Taala, Mungu akitupa uhai na uzima, darsa itakayokufuatia tutaanza sehemu ya tatu ambayo ni kisa cha Nabii Allahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa alihi assalatu wassalam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.